Siku ya tukio wakati linatokea mimi nilikuwa nipo nyumbani. Japo nilikuwa nimetoka lakini nilisharudi nikawa nipo nyumbani. Baadaye akapita msichana moja akasema, nyinyi hamna taarifa? Mimi nikamuuliza taarifa gani? Hapo mbele kuna msichana akadondoka, sijui nikadondoka, sijui kachomwa kisu. Mimi nikaambia naomba uniambie kavaa nguo gani? Basi akaniambia kavaa nguo gauni la pinki na mtandio wa rangi ya maziwa. Kaambia huyo ni mwanangu. Basi wadogo zake walikimbilia huko sehemu ya tukio kabla mimi hata sijakwenda. Muda kidogo wakarudi wanalia, mama dada, mama dada. Mimi jeshi la polisi, mimi nasema tu lifanye kazi kadri ya uwezo wao, wanavyoweza kufanya kazi yao wafanye. Watu kama hawa sio watu wazuri, kwa sababu mtu unapoteza uhai wa mwenzako tena kwa kumchoma kisu kama vile unachinja kuku. Kwa nini? Anakosa gani? Kafanya nini? Na kama ni hela yake alishikilia ni ya kwake, kwa nini wewe usifanye kazi ukapata hiyo pesa? Kwa nini unafikia hatua mpaka ya kuua mtu kwa ajili ya kitu chake mwenyewe alichokitafuta mwenyewe? Na isitoshe kama ni kitu unakihitaji, kwa nini basi mpige tu? Piga, ni msichana tu wa kike. Wewe kama wanaume, kwa nini wanashindwa mpaka wanafikia hatua ya kuua mtu tena msichana? Ana nguvu gani msichana ya kushindana na wanaume? Piga, sukuma huko, chukua kile ulichokihitaji, muache. Lakini sasa inafikia hatua ya kuuana. Kwa nini? Wao wanabaki kwa ajili gani? Ikiwa kama kweli mtu kafanya tukio kama hili la kuua, yeye anabaki kufanya nini? Na kesho anaua mwingine, na kesho anaua mwingine. Mtu kama huyo wa nini sasa?
Kwa jina naitwa Chande Mohamed Msoke, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Majengo, kata ya Vingunguti. Kuna matukio ambayo yalitokea hapa katikati. Kuna binti ambaye aliuawa kwa vijana hao wa Panya Road, walimchoma kisu akafa. Lakini baada ya hili tukio pia jeshi la polisi liliongeza nguvu kubwa, yani kutusaidia sisi ili kuwasaka wale wahalifu. Na mpaka sasa kila unakopita wananchi wenyewe wanakubali kwamba sasa kazi imefanyika na jeshi la polisi limefanya kazi na linaendelea kufanya kazi. Hapa ambako tupo, nyuma yangu hapa kuna sehemu ambayo hichi kilikuwa ni kijiwe kikongwe kwa ajili ya hawa vijana wetu hawa Panya Road, walikuwa wanafanya kama ndio maskani yao hapa, kucheza karata, kuvuta bangi nini. Ingawa tulikuwa tunapambana nao, lakini kama mnavyoona hayo majina ni majina yenye uhalisia kabisa na hawa watu. Kwa hapo unaona kuna mtu anaitwa Odelo. Odelo ni jina la mtu ambaye mpaka sasa hivi tunamtafuta, ni katika wale vijana ambao pia ni hatari sana. Kuna jina hapo ukiangalia kuna mtu anaitwa Niko. Ni katika hao vijana hatari ambao Niko sasa hivi hatuelewi yuko wapi, lakini alipotea katika uso huu hapa Vingunguti, lakini alikuwa ni mmoja katika vijana hatari. Kwa hiyo majina hao unaoona yote hapo ni majina ya hao vijana ambao wanakaa kwenye maskani hii.
Uhalisia ni kwamba baada ya matukio haya tumeona kwamba katika mtaa huu, sio siri, kila mtu ana ushahidi kwamba kumekuwa na utulivu. Kumekuwa na utulivu kwa maana kwamba wale vijana wakorofi ambao wengine hata unamjua sura tu lakini jina humjui, anapoishi humjui, sasa hivi hawapo. Kwa hiyo kubwa mimi ninaloweza kuongelea hapa, watu sasa hivi wana amani, kwa sababu hata kutoka usiku kwenda chooni kwenye vyoo vya nje ilikuwa ni shida, lakini sasa hivi kutokana na hii hali wale wahalifu wote hawaonekani, sijui wameenda wapi. Kwa hiyo tumeona ni bora uzungukwe na askari ambaye ana silaha na kulinda kuliko kukutana na kijana ambaye ni panyarodi anakupiga kisu anapotea. Kwa hiyo amani inakuwa haipo. Ila kwa sasa hivi kutokana na msimamo ulivyo na mwendelezo ulivyo sasa hivi hapa, uhalisia ni kwamba amani ipo, kwa sababu watu sasa wamekuwa na imani, wanatembea na wanashiriki kwa lolote lile linalotokea, tunatoa taarifa.
Kuna mmoja ambaye amefariki juzi anaitwa Sele. Kwa sababu ni watoto ambao wakati wanakuwa mimi nawaona, ila tabia za kuiga ndio zimewafikisha hapo. Huyo mmoja alitoka hapa Sele, babake alikamatwa kwa ajili yake kaka polisi, kabla babake hajatoka polisi, yeye akatoweka na kaka yake. Baada ya muda fulani hivi tumeona tumeletewa maiti, watu wamezika, babake ameshukuru Mungu tu. Sasa cha kufanya ni wazazi watoe ushirikiano na watoto wao. Jeshi la polisi linafanya kazi vizuri. Kwa sasa hivi tunalala usingizi. Hata huyu mama ni shahidi, hakuna moshi wa bange. Zamani hapo tulikuwa tunapaita kibiti kama Mexico hapa, bange nje nje.
Nilikutana nao Wakati narudi nyumbani, mmoja wapo akaanza kunioji kwamba anamhitaji kamandangu msaidizi. Nikasema wa nini? Sijakaa vizuri, yule alikuwa ananioji akanipiga panga la usoni kama mnavyoona hapa. Sijakaa vizuri, nikapigwa panga la mkononi, nikaanza kukimbia. Walikuwa kama wako 8 au 10 hivi. Baada ya hapo nilipata upenyo nikakimbia katika ugeuko, wakati nakimbia nikapigwa na panga la nyuma huko. Ila hapa hivi. Nishtukia nishakimbia, nikapita kwa mjumbe, nikazimika pale kichoendelea hapo. Sikujitambua na nishtukia niko Amana. Toka nimepata tatizo hilo nashukuru vyombo vya usalama vimefanya patrol. Na mtaa wetu kwa kweli ulikuwa ni shida. Yaani ulikuwa kila ukipita vikundi sehemu fulani sehemu fulani unakutana vijana wamejazana, lakini nashukuru jeshi la polisi kushirikiana na ulinzi shirikishi, haya makundi makundi sasa hivi yamepungua.